Tume huru. Kwa hiyo ajenda ya ACT Wazalendo kutaka tume huru ni ajenda yetu wote.
Kati ya wajumbe 423, wajumbe 413 sawa na asilimia 97 walipiga kura ya kuafiki maamuzi ya kamati kuu ya kuwavua wanachama Halima Mdee na wenzie. Hata hivyo, mara baada ya mkutano huo, wabunge hao walipotoka nje wakaeleza kutoridhishwa na maamuzi hayo ya baraza kuu, huku Halima Mdee akieleza kuwa kilichofanyika ni uhuni.
Ilibidi hayo yote ndugu zangu yatokee.
Baadhi ya wanachadema wameeleza maoni yao juu ya maamuzi hayo ya baraza kuu.
Ulikuwa unaichafua Chadema kwamba hivi hii Chadema mbona inawalea hawa watu, kwa nini iwe hivi? Kwa sababu ilikuwa inaleta sura mbaya kwa viongozi wa Chadema kwamba labda kuna baadhi ya viongozi wa Chadema ndio waliopenyeza yale majina yakaenda bungeni kwa spika na kuapishwa watu hawa, lakini kumbe ilikuwa sivyo. Kwa hiyo baada ya kuchunguza na kuona uhalisia, kwa kweli dawa ni hiyo, dawa ni hiyo, watu kuvuliwa madaraka, wanachama.
Na maamuzi yamefanyika, inabidi tuyapokee kwa namna yalivyotoka. Binafsi nimeyapokea kwa mikono yote, kwa sababu ni sehemu ya taratibu za chama na zimekwisha kufanyika. Hakuna budi kuyapokea na kuyabariki kama yalivyotoka.
Safu nzima ya uongozi wa kitaifa wamejijengea heshima, hata kama kuna mahali ambapo walikuwa wanaweza kutoa maamuzi au kutoa maelekezo kwamba tunapenda ngazi ya chini watekeleze haya, kama walikuwa wanapuza, nadhani kuanzia jana na kuendelea wameanza kuona taswira na muonekano mpya wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Nimezungumza na Saidi Msonga, mchambuzi wa siasa hapa Tanzania, juu ya maamuzi hayo ya baraza kuu la Chadema.
Kama wataridhika na maamuzi yaliyofanywa na Baraza Kuu ya kutupa zile rufani zao na kubariki uamuzi wa Kamati Kuu wa kuwavua wanachama, manake shughuli itakuwa imeishia hapo, kwa maana ya kwamba aidha wanaweza wakaamua kujiunga na vyama vingine vya siasa ama kuachana kabisa na habari za siasa wakafanya mambo mengine katika maisha. Kwa hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kama hawataridhia maamuzi hayo, pengine inawezekana wakaamua kuendelea kutafuta haki yao katika vyombo vingine hususan vya kisheria, na hapo inaweza ikapelekea kufunguliwa kwa milango ya mahakama kuweza kuwasilisha hoja zao huko ili waweze kuipambania haki yao ya kuendelea kubaki wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Kinachosubiriwa hivi sasa ni kuona nini kitakachofuata, kwani kwa mujibu wa sheria na kanuni pamoja na taratibu za uchaguzi mkuu, Chadema wanayo haki ya kupata wabunge wa viti maalum, lakini msimamo wao hadi hivi sasa ni kuwa hawautambui uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Na kwa msingi huo ni kama wanaweza wakajikuta wako katika njia panda, kwa sababu kuteua wabunge wengine 19 kutoka ndani ya chama hicho ili wakachukue nafasi zilizoachwa na hawa wanachama 19 walioondolewa wanachama wao kutamaanisha kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kimeridhia uchaguzi ule pamoja na matokeo yake, ndio maana kimeteua wajumbe hao. Kwa hiyo itamaanisha kabisa kwamba sasa kitalazimika kubadili msimamo wake kutoka kutokuutambua uchaguzi ule pamoja na matokeo yake, na walau sasa kitaanza kuutambua. Kwa hiyo hilo nalo linasubiriwa kuona ni namna gani litakavyofanyika.
Kwa mujibu wa Chadema ni kwamba sasa utaratibu utakaofuata ni kulifahamisha Bunge la Tanzania kuwa wamekamilisha mchakato wa kuwafuta wanachama wabunge hao 19, ambapo bunge linatazamiwa kupokea taarifa hiyo na kuifahamisha tume ya uchaguzi kwa taratibu zingine zinazoendelea. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.